Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwani fillah, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie ibada zetu na amali zetu na tusamehe kwa upungufu na makosa tuliyokuwa nazo na yale ambayo tuliyofanya, sawa ni ndani ya Ramadhani au kabla yake. Ayuha alahibba, bila kuchukua muda wakati, mwanzo kabisa kabla sijaingia katika maudhui ya khutba, njia ya kuiaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ningeanza khutba hii leo mwanzo kwa kumwombea mtu ambaye ana thamani kubwa kwangu na kwenu pia, hayuko na sisi, naye ni Sheikh Muhammad Saleh. Zaidi ya miaka 27 khutba ya Ijumaa ya Ramadhani ya mwisho ilikuwa ni yake, lakini sasa hii miaka miwili yuko chini ya mchanga. Hatujamsahau, twamwombea na twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amtilie nuru katika kaburi lake na amtakabalie amali zake. Kando na hayo, kuna wengi katika ndugu zetu ambao Ramadhani imeingia na hawakuweza kuwa na sisi, si ati kwamba wamekufa, la, bali wako hai, lakini kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya kutokuwa na afya, wameshindwa kumwabudu Mwenyezi Mungu katika Ramadhani kama ipasavyo, na wako na dharura. Maadamu walipokuwa na afya walitumia afya yao vizuri, basi wasiwe na huzuni, thawabu yao iko pale pale, kwa sababu Al-Karim Jalla fi ula atufundisha kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeyote kati yenu ambaye aliyekuwa akifanya amali za khairi au aliyekuwa akifanya taa akashindwa kufanya kwa sababu mbili, imma ni mgonjwa, imma yameingia katika safari. Mathalan, ulikuwa wafunga Ramadhani miaka yote, ukashindwa kufunga Ramadhani hii kwa sababu ya maradhi yamekuzonga na maumivu yamekuzidi, ukaambiwa sasa wewe hauna ruhusa kufunga tena, lisha maskini. Na kubashiria ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam asema thawabu yako ya Ramadhani iko pale pale. Na kwa mtu yeyote ambaye ameingia safari, mathalan kawaida yako wewe wafunga sunna siku ya Jumatatu na Alhamisi, ukapatikana na dharura ya safari ukashindwa kufunga hiyo siku ya sunna, basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akubashiria kwambia thawabu yako ewe musafir iko pale pale, maadamu ulikuwa ukifunga kabla safari, maadamu ulikuwa ukifanya amali ya khairi kabla safari, maadamu ulikuwa ukifanya amali ya khairi kabla Ramadhani, Ar-Rasul akubashiria ya kwamba amali zako na thawabu yako iko pale pale. Kwa hivyo shetani asikushawishi kwa sababu ya maradhi umeshindwa kufanya ibada. Maradhi Allah ameleta na ni mtihani Mwenyezi Mungu amekupa, na juu yake thawabu yako ya Ramadhani iko pale pale. Bali wewe una thawabu mbili, una thawabu ya Ramadhani na una thawabu ya subra ya mtihani uliopata. Katika watu ambao ningependa tuwaombee, na leo zaidi ya miaka 60 amesimamia msikiti huu na leo hayuko na sisi, ni amir wetu wa Majlis al-Ulama Sheikh Fathuddin Tanjal. Yeye ndo alikuwa akitoa khutba pamoja na Sheikh Muhammad Saleh. Kwa sababu ya maradhi leo hayuko na sisi. Naomba tuchukue nusu dakika tumuombe yeye na kila Mslamu ambaye ni mgonjwa. Allahumma shfi washfi jamia marda almuslimin. Allahumma shfi jamia marda almuslimin. Allahumma rabba an-nas adhhib al-ba's washfi anta ash-shafi la shifa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama shifaan la yughadiru alama. Ayuha al-ahibba, katika neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa katika nchi yetu ya Kenya hii leo ni kwamba tuko na amani, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishie neema hii ya amani, nasi tupokonye. Semeni amin.
Kwa nini? Kwa sababu amani ikipatikana tutaweza kumwabudu Allah ipasavyo, lakini amani ikikosekana, basi sote tutakuwa na upungufu katika ibada zetu na tutashindwa kumwabudu Allah ipasavyo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala adumishe amani katika nchi hii na pia katika nchi yote na dunia nzima kwa jumla. Hii neema ya amani ndugu zetu waliokuwa Palestina hawana. Tena neema hii wamekosa si kwa siku mbili au siku tatu. Mwajua wakati wa election violence tulikosa amani kwa siku 5, siku 6. Lakini hawa ndugu zetu waliokuwa Palestina wamekosa amani kuanzia Oktoba mwaka uliopita. Na kwa sababu ya ukosefu wa amani kuanzia Oktoba wameuliwa zaidi ya watu 30,000 wameuawa. Kwa sababu ya ukosefu wa amani zaidi ya watu 70,000, 70,000 people wameumia, wako injured. Kwa sababu ya ukosefu wa amani na dhulma wanaofanyiwa na Mayahudi, zaidi ya watu milioni 2 hawana nyumba, nyumba zao zimebomolewa. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru. Kwa hakika kusema ukweli na kusema haki, hatujatekeleza wajibu wetu kwao. Hatujatekeleza wajibu wetu kwao. Hatujawasapoti inavyotakikana. Hatujasimama nao. Lakini Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alieleza juu ya watu kama hawa wanaoishi katika Baitul Maqdis. Labda hujawahi kusikia hadithi hii, naomba uitege masikio usikie hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa katika Musnad Imam Ahmad. Hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu asema ya kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi dhahirin li'aduwwihim qahirin la yadurru man khalafahum illa ma asabahum min la'wa hatta ya'tiyahum amru Allahi wa huwa kadhalik. Qalu ya Rasul Allah wa ayna hum? Man haula wa ayna hum? Qala sallallahu alayhi wasallam bi Baitil Maqdis au bi aknafi Baitil Maqdis. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema kuna kundi katika umma wangu, katika ummatu Muhammad, watasimama kwa njia ya haki na watakuwa ni wenye kupambana na maadui zao. Haiwadhuru kama hamutawasaidia, haiwadhuru kama mutawapinga. Kuna watu kuwasaidia hawasaidii na kuna wengine wanawapinga na kuwapiga vita. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema hamutawahi kuwadhuru. La yadhurru man khalafahum, hawapati kuwadhuru wale ambao wanaopiga vita, kwa sababu wao wako katika haki na wataendelea kusimama katika haki. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam asema illa ma asabahum min la'wa, isipokuwa yale madhara atakayopata ni madhara ya kidunia ambayo dunia tuko siku chache na mwisho wetu ni akhira. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam asema hatta yatiyahum amru Allahi wa huwa kadhalik, mpaka amri ya Mwenyezi Mungu na nusra ya Mwenyezi Mungu itawakujia na wao bado wamesimama katika haki. Na kuna watu ambao watakana wawasaidie hawasaidii, bali kuna Waislamu wanawapiga vita. Lakini Rasul asema la yadhurruhum, hamwezi kuwadhuru, hamwezi kuwakaribia. Qalu ya Rasul Allah wa aina hum, masahaba wakauliza wako wapi watu hawa? Qala sallallahu alayhi wasallam bi Baitil Maqdis wa aknafi Baitil Maqdis. Hawa watu wako katika Baitul Maqdis na pia wako katika mapembezoni karibia Baitul Maqdis, nao si wengine ndugu zetu waliokuwa Gaza na wengine. Japokuwa baadhi ya ulama wamesema hadithi hii imedhoofisha, lakini nitawapatia hadithi nyingine ambayo musiwe na shaka na watu waliokuwa Sham. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu at-Tirmidhi wa sahahahu al-Albani wa akhrajahu aidan Ahmad fi musnadi wa sahahahu Sheikh Shu'aib al-Arnaut. Asema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam idha fasada ahlu ash-Sham fala khayra fikum wala tazalu ta'ifatun min ummati mansurun au mansurin la yadhurruhum man khadhalahum hatta taquma as-sa'a. Hadith ni sahih.
Wengine wakisema hadithi ile ni dhaif, basi tuambie hadithi hii bado inawazungumzia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, idha fasada ahlu Sham fala khaira fikum, watu waliokuwa Sham mambo yao yakiwaharibikia na wao wakaharibika, basi mujue hakuna khairi imebakia katika umma wangu. Wao wasiposimama sisi tumeumia, wao ndo wenye kutunusuru. Asema Rasul idha sallallahu alayhi wasallam, idha fasada ahlu Sham fala khaira fikum, wakiwa watu wabaya na wakiwa watu waovu, watu waliokuwa Sham, fala khaira fikum, umma wangu hawana khairi iliyobakia, imeisha khairi katika umma wangu. Sasa wao kusimama, wao kuwa ni wenye kutetea Masjid al-Aqsa ni kuonesha kuna khairi katika umma, lakini pindi watakapokuwa ni wenye kusalimia, wenye kujisalimisha, basi ujue umma imeisha, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kisha endelea kusema, la tazalu ta'ifatun min ummati mansurin, na katika kundi kuna kundi katika umma wangu daiman na abada watakuwa ni wenye kupata nusra, mukubali musikubali, muwaunge mkono musiwaunge mkono. Kisha endelea kusema, la yadhurruhum man khadhalahum hatta taquma as-saa, hamuwezi kuwadhuru nyinyi ambao mliokuwa ni wenye mmekuwa ni wenye kutoungwa mkono, hamuwaungi mkono, mkakuwa ni wenye kuwaudhi, mkakuwa ni wenye kusema kwamba hao ni terrorist, hamujue kwamba hamuwadhuru hawa watu, hamwezi kuwadhuru watu wa Sham hatta taquma saa, mpaka kiyama kitasimama. Watu wa Sham ambao ni Palestine na Suria na Lubnan, hao ndo wanajulikana na Urdun, hii area yote na sehemu ya Saudi Arabia mpaka Tabuk, hii area yote inajulikana kama Sham. Na hao watu wa Sham wasipokuwa ni wenye kusimama kisawasawa, basi ujue ya kwamba umma imeisha. Na wao kusimama ujue kwamba ni ishara kwamba umma ina khairi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika juma hii ya mwisho Mwenyezi Mungu awaletee nusra, atujalie sisi na tuwe ni wenye kuwanusuru kwa kila hali na mali. Ayuha alahibba, tukiingia katika maudhui yetu, hakuna kitu ambacho kisipokuwa na upungufu, kila kitu kina mwisho wake, na Ramadhani pia ina mwisho. Na Ramadhani hii imeisha ya mwaka huu 1445 sawia na 2024 imeenda na haitawahi kurudi, na hatutawahi kuiona hii Ramadhani tena mpaka siku ya Kiyama. Ukisimama mbele ya Allah utaoneshwa rekodi yako ya Ramadhani 2024 kwa mara ya kwanza. Siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala asema, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Siku hiyo Allah asema ni siku ambapo kila mtu ataoneshwa na itahadhirishwa na italetwa mbele yake yote ambayo aliyoyafanya. Hii Ramadhani imeisha, hatuioni tena, tutaona tena Ramadhani hii rekodi yake siku ya Kiyama. Ramadhani 2024 ulifanya nini? Ramadhani 1445 Hijri ulifanya nini? Hatuioni tena, ndo imeenda. Labda Allah atujalie tuweze kuwahi Ramadhani nyingine 1445 au 1446 2025, na hatujui kama tutawahi. Tumomba Allah tujalie tuweze kuiwahi. Na siku hiyo Allah atakuangalia, atakuuliza Ramadhani ulivyofanya, na atakulipa kwa yale uliyofanya. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Allah jalla fi ula asema kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khayran falyahmadillah waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsa. Allah atuambia, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum, kwa hakika hizi ni amali zenu, uhsiha lakum, nitawalipa kulingana na vitendo vyenu, thumma uwafikum iyaha, nitawalipa kulingana na vitendo vyenu.
Faman wajada khairan, yule akikuja siku ya Kiyama akaona kheri, Ramadhani ametumia vizuri 1445, Ramadhan 2024 aliitumia vizuri, akionyeshwa rekodi yake atafurahi na amshukuru Mwenyezi Mungu, faliyahmadillah. Tumomba Allah tujalie tuwe katika wao. Waman wajada ghaira dhalik, na siku hiyo ukiona rekodi Ramadhani 1445 au kando na Ramadhani, amali zako zote imeenda tofauti na vile Mwenyezi Mungu alivyotaka, hukuishi kulingana na Qur'ani, hukuishi kulingana na Sunna, uliishi kulingana na hawa yako na matamanio yako, basi ujue ya kwamba itakuwa ni siku nzito kwako. Fala yalumanna illa nafsa, usimlaumu mtu mwingine isipokuwa wewe. Wewe ndio umejifikisha hapo, wewe ndio umejiweka hapo ulipokuwa. Ahibati fillah, Ramadhani kuisha ni soko iliyofungwa. Wafanyibiashara wako na misimu yao. Sasa hivi ukienda maduka Eastleigh, kwa sababu Eid imekaribia, ndo wakati wa kufanya biashara zaidi, hasatan manguo, kwa sababu watu watafuta nguo mpya za Eid. Na ndio maana ikifika siku ya Eid ukimwona mtu amevaa nguo mpya umwambie ilbis jadid waish hamid wamut shahid, vaa nguo mpya uishi maisha mazuri na ufe kama shahid. Hii sunna ya kutafuta nguo mpya ya Eid ni msimu mzuri kwa wale ambao wanauza nguo, na Ramadhani pia ni msimu wa kuchuma kheri, ni msimu ambao imekuja kwa kila mu'min aitumie vizuri, asamehewe madhambi zake, apate rahma za Mwenyezi Mungu, aachiliwe huru kutokana na moto wa Jahannam. Msimu huu umeisha. Kwa yule ambaye aliyetumia wakati wake vizuri, na Ramadhani hii ameitumia vizuri, akajinyima usingizi, akajinyima raha, akajinyima yeye saa zingine ya mambo anahitaji, akatoa sadaka, basi nampatia hongera na namwomba Allah kutakabarie. Lakini khasara iko kwa wale ambao hawakuitumia Ramadhani hii vizuri, wakachagua usingizi, wakachagua kucheza dumna na kucheza keram na karate, wakafanya mwezi wa Ramadhani mwezi wa PlayStation, wakafanya Ramadhani ni mwezi wa kuangalia series na Netflix na Showmax na mingine. Ole wao, ole wao, hasara iliyowapata. Na siku ya Kiyama watu wakipewa thawabu, wewe utakuwa ukikaa ukiangalia namna mtu ulikuwa naye katika mji moja, labda hata nyumba moja, mwingine huyu yatumia vizuri na huyu ametumia vibaya. Ayuha alahibba, Ramadhani ni funzo kwangu na kwako. Kwa nini? Kwa sababu kama Ramadhani hii ilivyoisha, ilivyokuja ikaisha na imeenda, kadhalika wewe hapa duniani utakuja uishi na uende. Kama Ramadhani ilivyoenda, na wewe pia utaenda, wakati wako itaisha hapa duniani. Ni funzo kwako kwamba kila kitu kina wakati wake, kila kitu ina mwisho wake. Ramadhani hii ina mwisho wake, mwezi ukionekana, na wewe una mwisho wako pia hapa duniani. Siku hizi inavyoenda ndo umri unaenda. Asema Imam Al-Hasan Al-Basri, ya ibna Adam innama anta ayyam idha dhahaba yawmaka dhahaba ba'dak. E mwanadamu, wewe ujue kwamba wewe umeletwa pamoja kama siku kadhaa. Ukipoteza siku kadhaa ndo baadhi yako imepotea. So kila siku unapunguzwa unapunguzwa mpaka inabakia siku moja yako ya mwisho, unakuwa ni mwenye kufanyiwa ziara na malakal maut, na haombi ruhusa, amepewa wakati na amepewa kwamba riziki yako ikiwa imeisha na wakati yako ikiwa umeisha, basi njooni mumchukue mumpeleke. Sasa ukichukuliwa na malakal maut, makundi ni mawili, hakuna ya tatu. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Kuna kundi ya watu wa peponi na kuna kundi ya watu wa motoni. There is no middle path in this. Sasa wewe jiandae, kwa sababu kama vile Ramadhani ilivyoisha, na wewe pia utakuisha wakati wako na utaenda. Ayuha alahibba, Ramadhani ikiwa yaisha, watu wako katika hali tatu. Ramadhani ikiisha, people are in three categories. Kuna group 1, group 2, group 3. Category 1, category 2, category 3. Asnafu thalatha. Sasa mimi nitakusomea. Sasa wewe mwenyewe ujiulize uko katika kundi gani katika hizi tatu. Asinfu alawwal yuhafidhuna ala ma kanu alayhi min alkhairi fi Ramadan, wanahifadhi khairi waliokuwa nayo katika Ramadhani. Baada ya Ramadhani bado wanakuja kuswali msikitini swala tano. Si Ramadhani imeisha, basi salawatul jamaa hawajui isipokuwa Jum'a peke yake. Kuna watu hawajui kuswali salatul fajr msikitini isipokuwa Ramadhani. Lakini kundi hii ya kwanza, Ramadhani imeisha, bado msikitini hawakosekani. Katika hii kundi wayudawimuna ala qiyam, na si ati kwamba salati tarawih na tahajjud imeisha ndo hawaswali nyumbani usiku peke yao, bado wanaswali, kwa sababu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimuona Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, akamwambia Abdullah ibn Umar, ya Abdullah, la takun mithla fulan kana yaqumu al-layla fataraka. Ewe Abdullah ibn Umar, usikuwe kama yule mtu. Ar-Rasul amwambia, kwa nini ya Rasulullah nisikuwe kama yeye? Amekuwa na tabia isiyokuwa nzuri. Tabia gani hiyo? Kana yaqumu al-layl, alikuwa ni mtu wa kuswali usiku, fataraka, akaacha kuswali usiku. Na kundi hii ya kwanza bado wanakuwa ni wenye kuhifadhi swala za usiku, kando na faradhi wanachagua. Ikiwa ajua amechoka hawezi kuamka usiku sana, ajua kwamba amechoka, baada al-isha, Allahu akbar, yaswali hata kama ni raka tatu, raka nane, raka saba, kulingana na hali yake. Ndipo Rasul akamwambia Ibn Umar, don't be like that person, kana yaqumu al-layla fataraka. Hawa watu hawajui kufunga Ramadhani peke yake, hata baada ya Ramadhani wanaendelea kufunga. Na saumu ya kwanza wanayofunga baada ya Ramadhan ni 6 min Shawwal. Qala sallallahu alayhi wasallam, man sama Ramadhan thumma atba'ahu 6 min Shawwal kana kasiyami dahr. Yeyote ambaye anayefunga Ramadhan, baada ya Ramadhan akafunga mwezi unaofuata ya Shawwal, akafunga immediately 6 days, 6 min Shawwal, yuko na malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama akija apewa thawabu ya mtu aliyefunga mwaka mzima. Sasa Ramadhan 1445 unaandikiwa ukifunga 6 min Shawwal, pia Allah anakuandikia thawabu ya mtu uliyefunga 1445 yote. Hebu angalia thawabu unaopewa ya kufunga mwaka mzima. Hakuna siku ulikosa kwa sababu ya kufunga sita. Na watu katika kundi hii wanaendelea kufunga na ibada ya somo hupatikana, wanakuwa ni wenye kufunga, na saumu ya kwanza wanafunga baada Ramadhan ni 6 min Shawwal. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wao. Watu kama hawa katika kundi ya kwanza wanahifadhi amali za khair, wanashikamana na kusoma Qur'ani bado. Kweli Qur'ani ni zaidi katika Ramadhan, lakini haimaanishi baada Ramadhani hawashiki Qur'an, bado wanashikamana na Qur'an. Wanakuwa ni wenye kuepukana na madhambi na maovu na machafu. Ilipoingia Ramadhan aliacha tabia zingine mbaya ambazo alikuwa nazo. Sasa baada ya Ramadhan atakuwa ni mwenye kujihifadhi na kuwa na jihadu nafs ili asirudi katika zile tabia mbaya aliyokuwa nazo kabla Ramadhan. Na kila mmoja ajijua, hakuna haja ya kutaja mfano. Wewe mwenyewe wajijua kuna vitu wafanya, hakuna mtu ambaye yajua, lakini Allah yajua. Sasa wewe jiulize, after this Ramadhan, What have you given up? What is that bad habit you've given up? Labda uko na tabia moja mbaya ambayo wajua haimridhishi Mwenyezi Mungu. Je, hii Ramadhani umeacha hiyo tabia? Kama ni kusema uongo, kama ni kuibia watu, kama ni kufanya machafu, kama ni kusengenya, kama ni kutukana, ni kitu gani Ramadhani hii umeacha imeisha na hiyo tabia mbaya pia imeisha? Ask yourself. Na itakuwa ni khairi kubwa ikiwa Ramadhani imeisha na pia kuna mambo mengine umeachana nayo. Watu katika kundi hii wana bishara, ulama wanasema famin alamati qabuli Ramadhan almudawamatu ala al-amali salih ba'da. Katika alama ya kwamba Ramadhani yako Allah amekubali, katika ishara ya kwamba Ramadhani yako Allah amekubali ni kwamba unaendelea kufanya khairi baada Ramadhani. Tumomba Allah tutakabalie na tuwezeshe, na tumomba Allah sote na kila Mwislamu atujalie katika kundi hii ya kwanza. Hiyo ndo kundi ya kwanza. Kundi ya pili, wao hawakuwa katika njia ya khairi kabla Ramadhani, na Ramadhani ilipoingia hawakuchuma khairi, na baada Ramadhani pia bado wako katika njia ya dhalala. Ramadhani haikuwabadilisha, japokuwa mashetani wamefungwa, lakini haikuwabadilisha, wamesimama pale pale. Bali yafrahuna lizawalihi, bali wanafurahi Ramadhani ikiisha, ni stress imeenda. Wako watu kama hawa. Baada ya hapo Ramadhani wanarudia katika yale ambayo waliokuwa nayo katika shahwa na matamanio, na hii ni kundi ambayo wamelaaniwa na Allah na Jibril alayhi salam na mtume wake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, wajua hadithi al-mashhur, akipanda mimbar akasema amin, amin, amin. Akaulizwa kwa nini ya Rasulullah? Akasema atani Jibril, Jibril alikuja akaniambia niseme amin, na Jibril ametumwa na Allah kwa sababu malaika hawafanyi kitu bila Allah kuambia. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, ni Allah ndo amemwamrisha aje. Akamwambia Jibril, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba dua, asema amin. Akamwambia dua gani? Qala man adraka Ramadhan thumma lam yughfar lah fadakhala an-nar faabadahu Allah. Yeyote ambaye Ramadhani imeingia na ikampata na hakunufaika, hakusamehewa madhambi, kisha baadaye akaingizwa motoni, Allah mwingize jahannam huko chini, abadahu Allah. Qul amin ya Muhammad. Ar-Rasul akasema amin. Dua tatu, lakini hiyo ndo maudhui yetu. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Sasa wewe jiulize, mwenye kuomba Sayyidul Malaika Jibril alayhi salam, mwenye kusema amin Sayyidul Khalq wa Sayyidul Bashar. Hiyo dua wafikiri inarudi? Hiyo imeenda. Watu katika kundi kama hii wamepata laana. Kuna kundi ya tatu, na kundi hii ya tatu ni watu ambao wamefanya bidii katika Ramadhani, wastaqbaluhu bitawqir walihtiram, wakaipokea Ramadhani vizuri kwa heshima na kwa ibada na anwa' at-ta'at wa tajannub al-maasi, wakafanya taa tofauti tofauti na wakaepukana na madhambi. Lakini Ramadhani ilipoisha wakarudi pale pale. Hii ni kundi ya watatu, kundi la tatu. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia kisa cha mwanamke ambaye aliyekuwa akisonga mikeka. Mwajua kusonga mikeka ikiwa ni tatu, unafunga hii na hii mpaka inashikana. Au kama msichana yuko na nywele ndefu, unagawanya tatu, wafunga wafunga mpaka inakuwa moja. Kuna mwanamke alikuwa akisonga mikeka asubuhi mchana mzima akifanya mpaka mikeka inakuwa sawa, anachukua moja huku moja huku moja huku, the whole day yafunga yafunga mpaka inakuwa nzuri. Ikifika jioni yafungua fungua yafungua fungua, ameharibu kazi yake yote. Allah atuambia sisi waumini, Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, na musikuwe kama yule mwanamke anayesonga jamvi lake kisha ikifika jioni yafungua fungua. Bimaana Allah yatuambia musiwe kama huu mwanamke katika amali zenu za khairi. Ramadhani imekuja mwafanya khairi, kisha baada Ramadhani mnaharibu kila kitu mliofanya. Waharibu saumu yako, waharibu qiyamu yako, mpaka waharibu Lailatul Qadri yako. Watu kama hawa wako pia ni katika kundi ya tatu. Kundi ya kwanza tumeeleza ni watu ambao kuna istiqama baada Ramadhan, na insha Allah Ijumaa ijayo khutba itakuwa ni yangu, nitazungumzia sababu ambazo zitampelekea mtu kuweza kudumu katika khairi baada Ramadhan insha Allah. Kundi la pili ni watu ambao hali yao ilikuwa ovyo, na kundi la tatu ni watu walifanya bidii lakini baada Ramadhan waliharibu kila kitu. Sasa wewe jiulize, katika hizi kundi tatu uko katika kundi gani? Ama wewe haijafika Ramadhani lakini ungependa uwe katika kundi gani katika hizi tatu? Kwa sababu ukiwa katika kundi ya kwanza na kubashiria utapata maisha mazuri hapa duniani na akhera. Ayuha alahibba, Al-Imam Bishr ibn al-Hafi asema bi'sa alqaum la ya'rifuna Allah illa fi Ramadhan. Akizungumza juu ya hii kundi ya tatu asema walioje watu waovu hawa, namna gani walivyo waovu, watu ambao hawamjui Allah isipokuwa Ramadhani peke yake. Al-Imam Shibli rahimahullah asema aliulizwa mwezi gani ndio bora, Rajab am Shaaban? Je, tufanye bidii zaidi katika gani? Akawaambia kun rabbaniyan wala takun sha'baniyan, wewe kuwa ni mtu mwenye kufungamana na Mungu, usiwe ni mtu mwenye kufungana na Shaaban peke yake. Na kwa msingi huu twasema kun rabbaniyan wala takun ramadhaniyan, wewe kuwa ni mwenye kushika kamba ya Mungu wala usiwe ni mwenye kushikamana na Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu man kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhan qad dhahab wa walla, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, fa inna Allah hayyun la yamut. Anayeabudu Ramadhan, Ramadhan imeisha, lakini anayemwabudu Allah, Allah yuko daiman abada. Mwenyezi Mungu hafi, yuko hai. Mwenyezi Mungu yadumu, hata siku moja hakosekani, yuko daiman abadan, hayyun la yamut. Ayuha alahibba, tuwe ni katika wale ambao tunaoshikana na ibada mpaka kufa kwetu. Allah asema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabuduni Allah mpaka yaqini wafikie, bimaana maut. Mimi na wewe tutamwabudu Allah mpaka kufa kwetu. Na ukimwabudu Allah kuna raha unahisi. Hata wewe mwenyewe jiangalie Ramadhani hii, kama umefanya bidii katika ibada na katika saum, kuna utamu fulani na imani unahisi. Namwomba Allah ajalie hii nuru ibakie mpaka kufa kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala asema fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, ukimaliza enuka tena uswali, ukimaliza amali ya khairi enuka fanya nyingine. Ayuha alahibba, bila kusahau katika khairi ambayo tutakana tufanye ni kutoa zakatul fitr. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametufaradhishia tutoe zakatul fitr. Asema Ibn Umar radhiyallahu anhu, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitr min Ramadhan. Kama vile ilivyokuwa fardhu uswali, ni fardhu pia utoe zakatul fitr. Lakini hii zakatul fitr kwa nini tunatoa? Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitr min Ramadhan taharatan lisaimi min al-lagwi war-rafath wa tu'matan lilmasakin. Zakatul fitr unaitoa imekuja kusafisha zile makosa makosa uliyokuwa nayo katika Ramadhani, yale uliyosema, maneno yaliyokuteleza. Inakuja ili Ramadhani yako isiharibike, yale mambo madogo yanayoharibika, hii zakatul fitr inakuja kupanguza na kusafisha.
Kadhalika tu'matun lilmasakin, ili siku ya Eid hakuna maskini Mwislamu atakosa chakula siku ya Eid. Ndio maana zakatul fitri ikaletwa. Zakatul fitri inatolewa kiwango gani? Kumalizia, zakatul fitri inatolewa saa min tamra au saa min sha'ir. Inatolewa saa. Saa ni mud mara nne. Mud ni kibaba kwa lugha ya Kiswahili, na hii mud times 4 ndo inakuwa saa. Na leo nimewaletea muone kwa neema min bab wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Niliposoma Madina miaka 10 iliyopita, mwalimu wangu alinipatia mud, ndio hii. Wajua watu wanakhtalifiana, toa kilo 2 nusu na nusu, toa kilo 3. Sasa ili kutoa hii khilaf, hii ndo mud, hujulikana kama kibaba. 4 of this ni saa, 4 kama hii ndo saa. Sasa 4 times 4 of this ndio inakuwa zakatul fitr. Na hii shekhe wangu amepata kutoka shekhe wake, akapima kama watu wa jua kali wakatengeneza, kwa juu mdomo ni mdogo na kwa chini mkubwa, na inabeba 850 grams ya maji. Hii hujulikana kama mudda nabawi, na alipata kutoka shekhe wake, shekhe wake akapima kutoka shekhe wake mpaka Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu. Walillahi alhamdu, niko naye na sipati mtu. Kuna kampuni moja iko Pakistan ambayo inatengeleza surgical kits, hizi vitu vya kufanya watu operation, na katika khairi yao wanafanya ni kwamba wametengeneza mud hii. Katika khairi ambayo inahusia Mwislamu yoyote aliyekuwa hapa afanye oda, agawanye katika msikiti, na pia hii uweke nyumbani kwako ama uweke katika biashara yako, kama una mahoteli na unakuwa ni mwenye kupikia watu chakula catering, iko na baraka yake. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, Allahumma barik lana fi muddina wa sa'ina, ewe Mola tubarikie hii muddi yetu. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakipima chakula wakitumia hii wakipima. Na wewe kama una biashara za chakula na restaurant, pima na hii na utaona baraka ya hii kitu. Yule mpishi akiteka mwambie tumia mudda nabawi. Allah ar-Rasul ameombea baraka mudda nabawi. So nne kama hii ndio inakuwa zakatul fitr. Nitachukua mfano, nitatumia yangu shika. Kwa mtu yote ambaye anataka contact ya Pakistani company nitafanya, leta mchele. Jaza paka juu. Mpatie. Yataka niwe kavu. Sasa nitaonesha zakatul fitr zama za Mtume walikuwa wakipima vipi. So inapenda mpaka iwe na curve hivi, si flat, iwe curve. Kwa hivyo bismillah, ya kwanza, ya pili, mbili hiyo, ya tatu, bakia moja. Bas. Ya nne. Hii ndo zakatul fitr ya mtu mmoja. Hasa kama mko watu 10 ni times 10. Sasa kama kuna mtu ana duka baadaye akatupimie. Atapima, Said atapima. Ahsan. Kwa hivyo wapenda waumini, nimependelea leo niwafundishe sunna iliyokuwa sahihi. Kila siku kuna khilaf, kilo 2, kilo 3, kilo 2 na robo, kilo 2 na nusu, lakini tukifata hii muda nabawi itatusaidia. Na la ya lait tupate wafanyabiashara waweze kuimport, hatutaki bure, tutanunua kwao inshallah. Ni katika khairi ambayo tupata, na kama kuna mtu angependa aoda agawanye katika msikiti, aweke nyumbani kwake, aweke Biasharani mwake, itakuwa ni katika khairi. Tumehuisha sunna ya nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tumomba Allah tutakabalia amali zetu inshallah. Ahsantum wa jazakumullahu khairan. Tafadhal Sheikh Said. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ma'ashara al-muslimin, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Ayuha al-mu'minun, likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu. Ramadan hadha al-'am walla ولن يعود، وإن عاد باسمه فإنه رمضان آخر لسنة أخرى. لقد ولى رمضان ولا ندري أندرك رمضان الموالي أم لا، علم ذلك عند ربي في كتاب، لا يضل ربي ولا ينسى. ها نحن نودع رمضان، شهر الصيام والقيام، شهر الصبر والتقوى، شهر الدعاء والتوبة، شهر الجهاد والنصر، شهر الصدقة والجود، شهر الرحمة والمغفرة، شهر العتق من النار. ها نحن نودعه وقد أودعناه ما عملناه من أعمال حسنها وسيئها، والأيام خزائن حافظ لأعمالنا ندعى بها يوم القيامة. قال تعالى: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. وقال صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه، يقول جل في علاه: يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. أيها المؤمنون، رمضان كسوق انتصب ثم انفض، ربح فيه الرابحون وخسر فيه الخاسرون. فيا سعادة من عمر أوقاتها بالطاعة، ذهبت مشقة الطاعة عنه وبقيت لذة الفوز. ويا خسارة من فرط فيه، ذهبت لذة النوم واللهو والتفريط، وبقيت حسرة والندامة والخسران في يوم توزع الأرباح. انقضاء رمضان عبرة وعظة، فما مضى منه لن يعود، وهو كأعمارنا. قال الإمام الحسن البصري رحمه الله: يا ابن آدم إنما أنت أيام، إذا ذهب يومك ذهب بعضك. عباد الله، الناس بعد رمضان على أصناف ثلاثة. الصنف الأول يحافظون على ما كانوا عليه من الخير في رمضان، فتراهم يحافظون على الصلوات الخمسة في المسجد، ويداومون على القيام وعلى الصيام، وأول صوم يصومونه صيام 6 أيام من شوال. فقال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. ويداومون على العمل الصالح ويهجرون اللغو والمنكرات. فهؤلاء نقول: هنيئا لكم، حسدتم لثمرات صيامكم وقبول عند ربكم. قال العلماء: فمن علامات قبول رمضان المداومة على العمل الصالح بعده. والصنف الثاني لم يكونوا على ما يرام قبل رمضان ولا في رمضان ولا بعد رمضان، فلم يغير رمضان من حالهم، يفرحون لزواله حتى ينطلقوا في شهواتهم الآثمة، Fahaulai sharru al-asnafi thalatha, sallamani Allahu wa iyyakum minhum. Wasinfu thalith ijtahadu fi Ramadan واستقبلوه بالتوقير والاحترام واجتهدوا فيه مبلغ جهدهم من أنواع الطاعات وتجنب المعاصي، لكنهم بعد رمضان ولوا أدراجهم فتركوا الصلوات وفرطوا فيها، وتركوا الصيام النوافل، وتركوا عمارة المساجد، وهجروا القرآن. فهؤلاء نقول: لا تكونوا عباد المواسم. قال تعالى: ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثها. ونذكرهم بقول الإمام بشر الحافي يقول رحمه الله: بئس القوم لا يعرفون الله إلا في رمضان. ونذكرهم بقول الإمام الشبلي وقد سئل أيهما أفضل، رجب أم شعبان؟ فقال: كن ربانيا ولا تكن شعبانيا. ونحن على منواله نقول: كن ربانيا ولا تكن رمضانيا. قال تعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. وقال تعالى: فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. وعن عائشة رضي الله عنها قال: كان أحب العمل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يدوم عليه صاحبه. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وحده، وصلى الله على من لا نبي بعده. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ به بنفسه، وثنى بملائكته القدس، وثلث بكم عباد الله حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على نبينا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذو النورين وأبي السبطين علي بن أبي طالب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اصلح أحوال إخواننا في فلسطين، وأصلح أحوالهم في غزة. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس الكرب عن المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وفك أسر المأسورين، وارحم موتى المسلمين، واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، شفاء لا يغادر ألما. اللهم اجعلنا ممن قام رمضانا إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.